Hiyo nini inaitwa Joska.
Tuko Windsor Cake House, tumekuja kuchukulia Stoopid Boy keki yake ya 26th birthday. Yeah, tumpelekea rehab in Ruai. We missed, we didn't attend the birthday yenyewe. Bas, lakini here we are.
Tuiweke hapa nini cheki Sharon.
Keki ya the boy. Stupid mwenyewe. Yeah.
Kuna huyu masi anakwanga hapo sijui kama kana. This ni breathe ama?
Wadau ni aje? Tumetoka Windsor Cake House hapo Harambee Sacco kuchukulia Stoopid Boy birthday cake yake, ndio tunaelekea Ruai kwa Rehabilitation Center. That's Chapters Treatment and Counseling Center. Is it Counseling and Treatment Center? Yeah. Ndio tunapatana na Castro na Obinna, wako kwa njia. We didn't move together today. Yeah, vile mnajua on his 26th birthday we didn't make it because on the actual day we didn't make it because ilikuwa too early kumvisit huko juu alikuwa amepiga kama what, 2 weeks, so facility like the rehabilitation couldn't allow us to go visit. It was too early for the visit, tukairisha, so ndo tunaenda kumvisit the first official visit after one month. Yeah, remember ko rehab for 3 months, so this is the first month I may complete, so we're going to celebrate his 26th birthday na yeye huko. Yeah, mumwombee sana, mtuombee pia. Peace.
Leo mimi ni clinical psychologist.
Mm.
Na Fizo unaweza testify kwa ile kazi tulikuwa nayo wakati tulikuwa tunafanya admission, cause mlikuja, si ukuwa nilikuwa nimetoka kidogo, so kufika ikakuwa msanii alikuwa amekataa alikuwa amekataa hii kazi, ikakuwa mrudi, then wakati mrudi, so ikabidi tumeforce.
Yeah. Mm. Mm.
And the reason as to why alikuwa anafanya hivyo ni juu alikuwa intoxicated. So unajua mtu akiwa intoxicated, reasoning, thinking inakuwa haiko, kuna kitu ingine inamdrive.
Mm. Yeah.
So far so good. After amekuja hapa hivi tulimfanyia assessment, na after tumefanya assessment ikapatikana alikuwa anaelekea kwa psychosis. So psychosis in a layman's language ni mwenda wazimu wenye umeletwa na drugs, but mliintervene mapema.
Mm.
That's why sahii mkihave conversation na yeye unaona akili iko overdrive. Unaona kuna anaongea hii, anakuja anaruka, anaongea hii.
Mm.
Hiyo si ati ni yeye, ni something yenye inafanya fanya hivyo, but uzuri ni kwamba kuna medication sahii tunafanya niwaandikie.
Mm.
Not necessarily.
Mm.
Not necessarily.
Okay, sasa hii ako kwa medication and I hope atakuwa sawa after ametake hizo medication.
Just an overview.
Na vile Julius amesema, sisi wanga hatutaki mtu akae sana kwa medication cause pia nazo ziko na side effects zake. Hatutaki sasa tena ukitaka usingizi lazima umeze dawa, si ndio?
Yeah.
Na tukitaka kureason lazima umeze dawa. So tunamfanyianga hivyo, daktari anakuja anafanya assessment, tunaangalia ni dawa gani tunaweza wean off. Tunafanya pia treatment ya liver cause unajua ukitumia alcohol sana kuna hiyo tendency ya kwenda ku interfere with functions za liver, so inafikanga mahali na unaona literally mtu akianza kunywa pombe wanga zinakushika once, zinakushikanga immediately, sio?
Mm.
But with time inafikanga mahali una take mizinga kadhaa but bado hazikuchukui. The reason being performance ya liver kuna vile imekuwa interfered with. So saa hii tunafanya pia hiyo treatment ya liver. That's a physical part of it. Yenye sasa hiyo ni treatment yenye nimewaelezea, it's a physical part of treatment. Sasa tujakuja kwa mental part of it. Mental part of it ndio tunataka tuanze in the next phase of recovery ambayo anaanza maybe next Monday, cause hapo ndo tunaanza sasa kuhave hizo psychotherapy, psychosession, na juu msanii na yeye anakuanga na kiburi.
Mm.
Unajua mimi napendanga kuita vitu vile iko. Msanii juu anakuanga na kiburi by the way, ako na pride, ni ako na arrogance, na unajua ukitaka usaidizi you will have to put that aside ndio upate ule usaidizi wenye unataka.
Mm.
So psychotherapy tunazianza on Monday, God willing, na then from there tujue vile kutakuwa.
Inshallah.
Hebu kaka.
Mimi nashindwa kiburi gani daktari anaongea.
Hiyo.
Hiyo hiyo sasa hiyo.
Hiyo ndio hiyo. Exactly. That's the one.
Hiyo hiyo hiyo.
Hatujaenda mbali, example ndio hiyo.
Eh.
Kwanza kiburi gani huyo daktari anaongelea? Hiyo tu. Hiyo tu. Eh. Haya, wacha tusikie from us. Yeah.
Okay. So kwa wale wananijui pia, I'm Joy Mnisi. I'm a psychologist.
Okay.
Yeah, I work under Madam Stapa. So together we have a collaborative effort ndio tusaidie each and every client mwenye anakuja kwa mikono yetu akuwe sawa. So far progress iko. But sasa unaona the progress yenye nyinyi mnaona ni mashavu. Mnaona progress ya mashavu, mnaona okay, anaongeza mwili na nini, The most important thing that we usually target is mindset.
Yeah.
Mentally, how is he progressing? How is he able to make minor improvements? Na unaona inaanzanga na the little things.
Yeah.
If he's able to sleep well, eat well, talk well, sequencing ya thoughts inaweza kosa kuwa perfect venye unasema he's all over the place, but he's making progress.
Yeah.
So little by little we are going to get there. Na kama tu venye Mustafa amesema, most of the things that I would have said. But now when we get to one on one, kama tu venye Julius alisema, hapo ndo tunaenda ku get now into the raw details.
Yeah.
What happened and why? Why are you here? Moving forward, exit plan inaenda kukuaje? So it's a process yenye itaanza sahi, of course, give and take maybe next week on Monday. But hata akitoka, bado tunaenda kumshikilia mkono. Kama venye mmesikia akisema there's another lady that came in for review. Yeye alitoka about 2 weeks ago. So it's a journey yenye tunaenda kujourney naye for the rest of his life, because moving forward, the moment anyone amecome into mental health na develop a mental illness, that is a battle yenye anakuwa nayo for the rest of their life. Ndio maana amesema he's a recovering addict. He's not an addict because hajakunywa pombe yote akiwa hapa, but for the rest of his life he's going to be recovering from that particular substance or substances zenye alikuwa anatumia.
Yeah.
So unaona tukimwachilia hata akitoka hapa, anaweza fika huko nje na triggers zimuoverwhelm, because in this environment the triggers are controlled as much as possible. So tutaendelea kujourney na Edgar, but so far so good. He's making the improvements that are necessary for his journey, because any other person akikuja hapa na wako na similar issues na zenye Edgar alikuwa nazo, it doesn't necessarily mean that they are going to journey the same. Everyone is unique in their individual journey, but so far so good. And we pray that with willingness and effort and support yenye nyinyi mnampatia, each and everything is going to turn out well. So that is all I can say for now, because Mustafa has said almost everything.
Sawa.
But thank you for your coming too. It means a lot to us.
Asante.
Ama je?
Kwa best.
Julius, utasaidiaje hapo?
Yes.
Unajua pia ni Mjaluo. So ni superstar, ako na talent, ni Mjaluo. It's a concoction of things that are not nice when they are put together.
The beauty yenye naweza sema with Edgar,
Yeah.
ukimwongelesha, ukikuja level yake muongee, anasikiza.
Yeah.
Na vile tu unasikia thought process ina take time yake. So anaweza fanya kitu mbaya, but akikaa baadaye a realize hapo nimekosea. So hizo ni vitu tu ni work in progress.
Work in progress.
Si ati ni kitu inaweza fanyika all of a sudden.
Oh, yeah.
Cause ukiangalia lifespan ya addiction yake kuanzia 6 years mpaka saa hii, hizo ni miaka mob.
Can't sort it in one night.
Unaona, haiwezi sortiwa ati na hiyo time. But hizo ni vitu I'm sure mkikuja tena hata mtakuwa mnasikia kuongea yake sasa itakuwa very coherent. Unaona?
Haya, Edgar, mdogo mdogo tu.
Kwa best.
Usipige vita, pole pole tu. Yeah, it will get round to it. Tukate keki.
Na nadhani bado na bonga.
Mimi sina kitu cha kusema maze. Mimi nimeona umeimprove, nimeona umenona nona, wakanambia niache kuangalia huku. Wacha kwanza nikuangalie brain. Wanasema tusikuangalie mashavu. I'm gonna look at that brain, I'm like, okay. Yeah, but good stuff, bro. What you've done is amazing. Me, that's what I'll tell you. Today I was very held up. Kingpheezle alikuwa tuna voice note saa 6 usiku. Lakini bro, nikamwambia haya sawa. I even reached out akina Omosh like 1 hour to time. Juu niliona, hey, so wacha nikimbie hivi nifanyie alafu nirudi. But we were very busy even last week. I think you wanted us to come.
So ucheze nayo ingine. Oh, hiyo ni simu yako?
Uko sawa?
Oh, sawa. So ni save nayo.
Enda kunywa maji sasa.
Kuna kitu unaweza delete? Unaweza delete kitu?
Oh.
Aya, so ulikuwa umesave. Ulikuwa umesave hizo mafiles zile zingine. Oh.
Niweke keki kiasi hapa kwa oven na jioni. Asanteni kwa keki.
Hiyo ni ya breakfast sasa. Hiyo ni ya breakfast.
0720 700 877.
Yeah. Na umenotice aje best yangu ni team Jaba?
Nimesoma tu. No, apitishangi zingine chini ya waba. Hauna kastashre.
Huku mihadarati ni rare sana. Huwezi pata.
Ni rare, ni rare.
Rare. Unajua rare means oh.
Hizo English mimi napitanga tu nazo. Bora nasema ni vitu zenye haziwezi kuwa.
Rare unajua inamaanisha zopatikana zinaweza ukisema rare.
Hmm? Lakini mimi namaanisha zipatikanange.
Oh.
Trust me, there's nothing you're missing outside there. So usikuwe na wasiwasi. Same old, same old. But sahii tunaenda kupikiwa chapati milioni. Ulisikia hiyo story?
Hmm?
Tunapikiwa machapo. Hiyo story imefika huko.
1 million.
Naruto.
Siku hizi sahii watu wanakula tu chapo tao by the way. Unapitanga tu hivi, unashuka tu kanjo anakupea chapo. Machapo ziko. Kwa mashini sahii inatoa chapo mita. So ukipitanga tu tao inategemea ni street gani. Kuna ma street unaweza pata chapo mbili mbili because watu ni wachache. Kuna street chapo moja moja, kuna street pia chapo ni nusu.
Ai. Hiyo ni story ya ajabu ama ni kitu iko?
Ni mambo iko. Akina Dalo watakwambia.
Eh?
Kina Dalo takushow.
Huko Gotani machapoto.
Sahii ni machapo tu. Sahii actually as a country we are focused on chapati. We are really focused on chapo right now. Vitu zingine zote yeah. Yeah. Hakuna sembe sahi. Yeah. As a country right now,
Mambo ile change.
Eh.
ati ugali sijui nini, chapati, focus, focus, focus.
Ruto ametenda.
Yeah, hizo vitu zingine zote zinaweza ngoja. Yeah. Vitu kama payment ya nurses, kitu kama kufanya SHA ifanye kazi, hizo ni secondary. So sahii priority yetu as a country chapo.
Machapo.
Yeah, lazima tudishi na county, alafu tunadishi na country.
Mm.
Yeah, because kama we ni Mlunje, Msap, nini kama Nairobi, unaangukia kachapo.
Na Mluya anaweza kula chapati sukuma kweli?
Wanaipiga, wanaipiga.
Na kati ya bei ya unga ya chapo na ya ugali ni gani iko juu saizi?
Sahii unga ya chapo imereduce, si nimekwambia ndo focus. Sahii hizi vitu zingine zote, corruption, insecurity, nini, hiyo si main. Sahii main ni chapo.
Mm.
Kila mse hata unaenda kuripoti kitu kwa police station, unauliza, umekula chapati leo? Unasema oh, sawa endelea. Hauwezi report kitu kwa kula chapo. Unaenda kurenew ID. Ah, lakini chapati. Sasa hata unaingia kwa ofisi ya gava, machapo ziko hapo, kuna kama machine unafinya zina sana venye ile inahesabingi do. Inahesabu tu machapo. Kwanza zinatoka kama ni moto.
Na hapa ndani unapata chapo.
Hapa nyi kula machapo? Oh, akumbe gava ina work,
Iko kwa diet.
Zimefika.
gava ina work eh.
Inawaka.
Wala sana sema gava i work by the way.
Inawaka.
Gava ina work.
Hapa chapo iko kwa diet, chapati kuku.
Kachapo imefika huko Ruai. Wewe. Ah, gava ina work. Gava ina work. Yeah, so hiyo ndio kitu meja inafanyika huko nje. Oh, another one that also you need to know eh. Eastlando sasa ni New York. Sasa Octopizzo hata kwa na kuperform huko New York, hata kwa na malap New York, anaingia tu Eastlando.
Islando.
Mm.
Sasa Eastlando New York na pia ni London at the same time. Mambo bro, mambo ni mingi. Yeah, I think ni hizo vitu tu mbili zile main. Yeah? Yeah? Anaangalia keki, patia msee keki ya nini?
Uliona hii?
Oh, nimeiona.
Hapa.
Ala.
Yeah, so niyo tu.
Acha kuonyesha miaka yangu.
So muonyeshe basi ukikula.
Ni ice cream.
Ni ice cream I think.
Hiyo ni fiti sana.
So habari tu ndo hiyo. So ukitoka hapo unarudi New York. Hautarudi Gota City.
Ah, sijui ni ya baadaye.
Nipe dakika chini ya.
Kuna watu mabeste zangu wana blush maybe juu ya kamera hii, tunaichangamkia tu mkienda. Wanajua hawezi kula.
Maana hii haikuwa kuchangamka.
Ah, hii ilikuwa entry level man. This was jokes.
Ile kwa jogging.
Kuna level inapigwa yenye hii bado haijafika.
Inafunguka.
Obinna, mimi kenye naweza sema tu nime appreciate Dr. Castro, nime appreciate Fizo, tume appreciate hapo.
Kwa kutukumbuka.
You're always on our minds, bro.
Asante.
Mimi unajua mimi nimekuja late juu nilikuwa nataka kwanza waingie wachangamkie.
Kesi ishatulia.
Sasa mimi nimeingia kama mambo
Oh, kumbe ilikuwa ni plan. Ay, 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 ay.
Na Castro
imetulia.
You guys are just scared people.
nimeona kipindi ingine hapo KIPAWA umeiwachangi.
Eh?
Nimeona kipindi ingine ya wale mademu umeiwachangi. Ni episode.
Kipindi gani hiyo?
The movie.
Hiyo movie hiyo.
Oh, ka movie tulipiga movie fulani hapo.
Kumbe kulikuwa na plan. Huyo ameinsist haizi kuja bila mimi, kumbe ni security. Wewe umeinsist tuingie kwanza tutandikwe.
Ah, sasa mimi nilipiga hesabu nikasema mkiingia hapa sasa itakuwa labda ni story nyingine tofauti.
Ndio kama guys, mbona mkuniambia?
Lakini anyways, mambo iko sawa.
Sawa. Sasa si turudi kwetu. Turudi kazi sasa. Tuende sasa tutafutie familia.
Yeah.
Ah.
Nataka kusema kwamba.
Walikuwa wanacheka kwa studio wako zile, naambia hii kitu bro, hii kitu. So there's a way I felt it and it came through.
Lakini kusema kweli sio ngoma ulikulia kwa campaign mbaya.
Kampeni haijakam bado. Wewe network.
Kampeni gani?
Hiyo ngoma ni ya campaign.
Si kampeni inakaa. Sema naenda kukulia kunayo kwa kampeni.
Hiyo nayo, hiyo nani banga. Hiyo ni banga.
Inaenda kukam through.
Hiyo ni banga. Si ati napenda watu wakikufa, lakini matanga zote za Gota City nimesikia hiyo ngoma. Makwela, unajua Gota City bado kuna venye ni kama uocha. Juu 90%, 90, 9, sio kabila, 98% Gota City man penye natoka ni Wajaka. Labda mkoro wangu ndio msapere huko. Hiyo ni area Wajaka. Na leo nimekaa na Welo Welo hapa, najua mtaona. Tumetulia.
Eh.
Na siombi ati mbugde ndio mcheze Welo Welo. Mtu asibugde leo. Unajua inakuanga ni on demand. We DJ bana rudisha hiyo ngoma.
Because unajua kuna mgeni, hiyo ngoma inangoja wageni, so kuna mgeni ameingia heaven. So it's actually ukibugda.
Ukibugda unabugda Welo Welo.
It's the right song ya wageni wame huko heaven unasikia ma angels welo koko dojo. Yeah, Julius ulikuwa unasema kitu.
So treatment tunaendelea, eko na 2 more months to go.
Okay. Okay.
Huyo atakuwa under medication full time. By the time the second month, jana daktari alikuwa, so huyo mreview, so atakuwa anakuwa reviewed because sisi what we do hapa at Chapters tuanga tuna avoid mtu akitoka bado aendelee kutumia drugs huko, aendelee kutumia medication. Ni vizuri aanze kuishi a normal life kama sisi. Kama ni kulala alale vinomo, because Edgar akikuja hapo hivi kulala ilikuwa ni shida, unaona? So anapatiwa sleeping pills kwanza, but it goes for one week, then unamuwean off. Then sasa patterns zake za kulala zinaanza kurudi polepole. Though utaona sometime kuna time ataamka saa 9, unamwambia sasa wewe anza kujiombea. Juu sasa saa 9 utaamka utafanya nini?
Oh, hapo nalipatana na Yesu anataka kufanya gospel. Ah, hiyo masaa inakuwa poa sana ya kuomba by the way. Mm.
Ni watu si wengi wanaomba.
Eh.
So kuna matherapist wake, tuko na Joy na tuko na Mustafa. So kuna process bado, safari ni ndefu.
Yeah.
And all shall be well.
Joy na Mustafa kukwaje? Anawapelekesha pelekesha.
Yeah.
Eh.
So mi nita speak and then Joy ataongea. Okay.
Wenye wako nyuma wako okay na kamera?
Oh,
Uko sawa?
Huyo hana shida.
So mi ndo naitwa Mustafa Msale, mi ni clinical psychologist na Fizo unaweza testify kwa ile kazi tulikuwa nayo wakati tulikuwa tunafanya admission, cause mlikuja, si ukuwa nilikuwa nimetoka kidogo, so kufika ikakuwa msanii alikuwa amekataa alikuwa amekataa hii kazi, ikakuwa mrudi, then wakati mlirudi so ikabidi tumeforce.
Yeah.
And the reason as to why alikuwa anafanya hivyo ni juu alikuwa intoxicated. So unajua mtu akiwa intoxicated, reasoning, thinking inakuwa haiko, kuna kitu ingine inamdrive.
Yeah.
So far so good. After amekuja hapa hivi tulimfanyia assessment, na after tumefanya assessment ikapatikana alikuwa anaelekea kwa psychosis. So psychosis in a layman's language ni Ni wenda wazimu wenye umeletwa na drugs. But mliintervene mapema. That's why sahii mkihave conversation na yeye naona akili iko overdrive. Unaona? Kuna anaongea hii, anakuja anaruka, anaongea hii. Hiyo si ati ni yeye. There's something yenye inafanya fanya hivyo. But uzuri ni kwamba kuna medication sahii tunafaa niwaambie kila kitu.
Not necessarily. Not necessarily.
Okay, sasa sahii ako kwa medication and I hope atakuwa sawa after ametake hizo medication.
Just an overview.
Na vile Julius amesema, sisi wanga hatutaki mtu akae sana kwa medication cause pia nazo ziko na side effects zake. Hatutaki sasa tena ukitaka usingizi ni lazima umeze dawa, si ndio?
Yeah.
Hatukitaka kureason ni lazima umeze dawa. So tunamfanyianga hivyo, daktari anakuja anafanya assessment, tunaangalia ni dawa gani tunaweza wean off. Tunafanya pia treatment ya liver cause unajua ukitumia alcohol sana kuna hiyo tendency ya kwenda kuinterfere with functions za liver, so inafikanga mahali na unaona literally mtu akianza kunywa pombe wanga zinakushika once, zinakushikanga immediately, si ndio? But with time inafikanga mahali una take mizinga kadhaa but bado hazikuchukui. The reason being performance ya liver kuna vile imekuwa interfered with. So sahi tunafanya pia hiyo treatment ya liver. That's a physical part of it. Yenye sasa hiyo ni treatment yenye nimewaelezea, it's a physical part of treatment. Sasa tujakuja kwa mental part of it. Mental part of it ndo tunataka tuanze in the next phase of recovery ambayo anaanza maybe next Monday. Cause hapo ndo tunaanza sasa kuhave hizo psychotherapy, psychosession, na juu msanii na yeye anakuanga na kiburi. Unajua mimi napendanga kuita vitu vile iko. Msanii juu anakuanga na kiburi by the way, ako na pride, ni ako na arrogance. Na unajua ukitaka usaidizi, you will have to put that aside ndio upate ule usaidizi wenye unataka. So psychotherapy tunazianza Monday, God willing, na then from there tujue vile kutakuwa.
Inshallah.
Edgar Rada.
Nashindwa kiburi gani huyu daktari anaongelea.
Hiyo tu.
Hiyo hiyo sasa hiyo.
Hiyo ndio hiyo. Exactly. That's the one. Hatujaenda mbali, example ndio hiyo. Kwanza kiburi gani huyo daktari anaongelea? Hiyo tu. Hiyo tu. Aya, wacha tusikie from her as well. Yeah.
Okay. So kwa wale wenye wanijui poa, I'm Joy Mwenesi. I'm a psychologist.
Okay.
Yeah, I work hand in hand na Mustafa. So together we have a collaborative effort ndo tusaidie each and every client mwenye anakuja kwa mikono yetu akuwe sawa. So far progress iko. But sasa unaona the progress yenye nyinyi mnaona ni mashavu. Mnaona progress ya mashavu, mnaona okay, anaongeza mwili na nini, but the most important thing that we usually target is mindset.
Okay.
Mentally, how is he progressing? How is he able to make minor improvements? Na unaona inaanzanga na the little things.
Okay.
If he's able to sleep well, eat well, talk well, sequencing your thoughts inaweza kosa kuwa perfect venye unasema he's all over the place, but he's making progress. So little by little we are going to get there.
Okay.
Na kama tu venye Mustafa amesema, most of the things that I would have said, but now when we get to one on one, kama tu venye Julius alisema, hapo ndo tunaenda ku get now into the raw details. What happened and why are you here?
Okay.
Moving forward, exit plan inaenda kukuaje? So it's a process yenye itaanza sahi, of course, give and take maybe next week on Monday, but hata akitoka bado tunaenda kumshikilia mkono. Kama venye umesikia akisema there's another lady that came in for review. Yeye alitoka about 2 weeks ago. So it's a journey yenye tunaenda kujourney naye for the rest of his life, because Moving forward, the moment anyone may come into mental health na develop a mental illness, that is a battle yenye anakuwa nayo for the rest of their life. Ndio maana amesema he's a recovering addict. He's not an addict because hajakunywa pombe yote akiwa hapa, but for the rest of his life he's going to be recovering from that particular substance or substances zenye alikuwa anatumia.
Okay.
So unaona tukimwachilia hata akitoka hapa, anaweza fika huko nje na triggers zimuoverwhelm, because in this environment the triggers are controlled as much as possible. So tutaendelea kujourney na Edgar, but so far so good. He's making the improvements that are necessary for his journey, because any other person akikuja hapa na akona similar issues na zenye Edgar alikuwa nazo, it doesn't necessarily mean that they are going to journey the same. Everyone is unique in their individual journey, but so far so good. And we pray that with willingness and effort and support yenye nyinyi mnampatia, each and everything is going to turn out well. So that is all I can say for now, because Mustafa has said almost everything.
Okay. Sawa.
Yeah, but thank you for your coming too. It means a lot to Edgar.
Asante.
Ama Edgar.
Ko best.
Julius, utasaidiaje hapo?
Yes.
Unajua pia ni Mjaluo.
Eh.
So ni superstar, ako na talent, ni Mjaluo.
Hapo.
It's a concoction of things that are not nice when they are put together.
The beauty yenye naweza sema with Edgar,
Yeah.
ukimwongelesha, ukikuja level yake muongee, anasikiza.
Okay.
Na vile tu unasikia thought process ina take time yake. So anaweza fanya kitu mbaya, but akikaa baadaye arealize hapo nimekosea. So hizo ni vitu tu ni work in progress.
Work in progress.
Si ati ni kitu inaweza fanyika all of a sudden.
Oh, yeah.
Cause ukiangalia lifespan ya addiction yake kuanzia 6 years mpaka saa hii, hizo ni miaka mob.
Can't sort it in one month.
Unaona, haiwezi sortiwa ati na hiyo time. But hizo ni vitu I'm sure mkikuja tena hata mtakuwa mnasikia kuongea yake sasa itakuwa very coherent. Unaona?
Haya, Edgar, mdogo mdogo tu. Usijipige vita, pole pole tu.
Ko best. Kuvumilia.
Yeah, it will get round to it. Tukate keki?
Na nadhani bado nabonga.
Mi sina kitu cha kusema maze. Mi nimeona umeimprove, nimeona umenona nona, wakanambia niache kuangalia huku. Wacha kwanza nikuangalie brain. Wakasema tusikuangalie mashavu. So I'm gonna look at that brain, I'm like, okay. Yeah, but good stuff, bro. What you've done is amazing. Me, that's what I'll tell you. Today I was very held up. Kingpheezle alikuwa anatumia voice note saa 6 usiku. Lakini bro, lakini nikamwambia haya sawa. I even reached out to akina Omoshi like 1 hour to time. Juu nimeona, so wacha nikimbie hivi nifanyie alafu nirudi. But we were very busy even last week. I think you wanted us to come ile time ya birthday yake.
On yeah, time ya birthday ya
Then sasa tumekuwa tuna postpone nini, but it is a good thing that we've come, ametuona. Mi pia nimefurahia kumcheki. Last time nimeona tu kwa video. First nimeona kwa video akitoa noma. Then nimeona kwa video akikata keki. Akisema delete hizo ma video. Mnanitumia vibaya, kwanza mnilipe. Alisema mnatumia kama content.
Kwani si hadi niliambia Ofweneke mimi interview nafanyanga na do. Na niko na kiburi kama mjaka, lakini mi na appreciate venye unaniokolea. Unaniokolea, by the way, thank you. Ukiwa na mbogi.
Mi hata sitaki utuambie thank you. Mi hata sitaki hata uniambie thank you. Me, I just want you to, the thank you will give me, bro. Utoke hapo kama ukuwe sasa kaa sisi hivi, bro. Yani 1 year from now utakuwa nakaa hivi chini maseo stupid ako na mabooking zake na manini zake. Hata kama toka tuko kimoja, lakini maisha yako imechange. Mimi nitakuwa nakaa chini nasema mazee, now that's the thank you you can give me.
Nimeupgrade.
Because let's say unaweza niambia leo thank you mara moja, hata ulale mpaka chini mazee thank you, thank you, then tutoke, then you spiral back.
Yeah.
Then tuangalie alafu sasa ikuwe sasa hiyo tunapambana na mtu mwingine tukue sasa stupid tumejaribu, acha tujaribu kwa mse mwingine. And then I don't want to see you go this other way. Like I saw Isindu, former manager wa Eric Omondi. Pia psychosis yake imeenda kabisa.
Niliona jana.
But you know we used to be one clique, eh? Mimi, Isindu, Eric, Fred, ilikuwanga hiyo Mbogi and MC Antonio. So I've known him for a while, hata kiimba nini. So nilikuwa naona hizo video zake, I'm just like, man, what can be done? But Eric is already doing something. But now later if he recovers and he goes back to, hiyo ndo kitu hata Eric anaweza kaa chini aseme zile za, you see, even these people that Eric helps, sisi kwa sisi Kenyans come through, Wakienda na wafanye vizuri kwa life, Eric anaweza kaa chini aseme, "Mazee, now we did something." Lakini ukifanya hivyo then irudi tena na kwa zile like now umesema he needs a management.
Mm.
When he comes out, he'll be managed by Obinna TV Studios.
Wow.
Yeah, hiyo ndio itakuwa sasa nampangia, naambia ni aje, kaa kwa nyumba.
Mm.
Enda gym.
Mm.
Ukitoka gym rudi kwa keja. Si uko na omena zako kwa keja, piga omena, watch TV zako, relax, andika mistari, kaa kwa keja. Ukitoka keja enda studio.
Mm.
Umetoka studio rudi kwa keja. Hii month hakuna show, relax kwa keja. Si keja imelipwa ni nini?
Mm.
Sawa. Next month kuna show mbili, hii na hii. Unalipwa hii, hii inaenda kwa studio, hii inaenda hapa hivi hivi. Luku ni hii.
Mm.
Usiende hapa, usiroll na huyu, usifanye nini for a period of one year. After one year mtu akishaona hiyo vision, so akitaka kustay, inafikanga one year pia watu wengine wanaona pia wamefika, unaambia, lakini at least you had the strategy for them.
Ni sawa. Mm. Yes.
Unampangia, unaambia, "This is what I want you to do. Na ukirelax hivi, this is the plan, these are the," yeah.
Mm.
You see, like Castro akona stage, akona sound system,
Broadcast.
Mm.
akona nini. If we want to organize a show and we need sound, stage system na nini nini, Castro akona.
Mm.
If we need a producer to record music, ana record.
Mm.
We need to do a video, Obinna TV Studios. We just say, "Okay, how much do we need? What do we need? Nini, nini." We see how we're going to do that together. So when he comes from here, he'll have a management team that will be working with him. But you know, you might want to work with someone, but he hataki. Pia huwezi mlazimisha.
Mm.
Itafika point unamwambia ni aje, relax kejani, unasikia ameenda Gota City.
Mm.
Oh, enda studio, unasikia, "Oh, mi siendi studio, mi nini nini nini." Aende afanye 2 3 interviews online, akutukane bado. Unarudi unakaa chini, una mind business yako. It happens.
Eh, ina happen ukweli.
Personally, I've seen it happen many times. Mpaka hata my people always tell me, "Obinna, wewe ulearn." But I'm always like, the next person is different.
Mm. Yes.
Because personally, I'm a product of second chances.
Nikakutusi naweza tusiwa.
Hii hata changing anything. Yeah. But I'm a product of second chances. There are people who just believed in me, wakaniambia niaje, kama uishi na sisi.
Mm.
Wasi hata si relatives. Kama tunalala hapa chini, tulala hapa chini si wote. Niaje kuna kawera hapa, piga hapa. Niaje kuna kakitu. Me, I'm like that.
Mm.
Product of second chances. I've made so many mistakes, but people give me chances and I always try not to make the same mistake twice.
Mm.
So for him, we are giving him the second chance for his life and his art, his career.
Mm. Mm.
There are three men here. Kuna huyu, kuna huyu, kuna mimi.
Mm.
Then the fourth man came is you. Katuangalia ukasema ni aje kamuni.
Mm.
So, men for men, we've come through, we've said ni aje. And women stood with us. Tukimchangia kwa show.
Mm.
Walituma hizo maso mbili, maso tatu, manini, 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 manini. Ilifikanga 60K.
70.
Ilifika around 70K. Watu walikuwa wanatuma tu hiyo mademu walisimama na sisi wakasema ni aje.
Mm.
So mademu akitusupport hivyo na sisi Mamorio pia tusimame na Mamorio tuseme ni aje.
Mm.
Tunataka bro come through. The same way kama yeye umesema anatoka kesho. Kuna watu wamesimama naye.
Eh, kabisa.
Sasa yeye akienda sasa angushie mbogi ni venye yeye sasa ata come out.
Yeah.
Because you know that space you've left, someone else needs to come.
Yes.
This rehab is not big enough to hold 1,000 people, but there's so many people want to come here.
Mm.
Hata wenye wanawatch video, "Oh, my brother has a problem, my sister, my nini, my nini."
Mm.
So ukitoka hiyo space, mtu mwingine ana feel. So ukiblanda unataka kurudi kwa hii space, hii space ilishachukuliwa, now you fall off.
Mm. True.
But so far Edgar, decision ya kustay, because hata tungeruka tu fence.
Mm.
But hujaruka fence for the la. Mimi nilisikia nikasema nilikuwa nangoja niambie by the way Edgar ameruka fence nini? Hujaruka fence. So good stuff, bro. That is the way we've started. Wacha sasa tuanze sasa mambo za ma psychiatric kidogo kidogo.
Mm.
Sasa ukiongea nao unajua sasa hii bado imekuwa ni dishi meza dawa tukurudishe form.
Mm.
Then after hiyo sasa uanze sasa kubonga nao. Hapo ndio sasa every other thing that inakustress, either ni usanii unajaribu kuziput together. Sometimes you know men, you want to do a lot of things together, zinaku overpower.
Yes. Mm.
So hao ndo watakusaidia kwa line. Wacha hii kuja hapa, then hii kuja hapa, then hii kuja hapa, then I work with a schedule, then fanya hivi hivi hivi. Then you never know.
Kabisa.
In the next 2 months, bro, you're going to be a very different person.
Mm.
Very different person. Fizo?
Mi sina mengi la kusema, but nashukuru tu yani kuona progress na kufika hapa kumuona Stupid. Nilikuwa najua tukifika hapa itakuwa ngori.
Ndio sababu ulikuwa una insist. So ungesema tu nitume Munez. Huyu mzee alikuwa ana insist ni no, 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 hatuwezi enda bila. I'm like, kumbe ni Security. Umeogopesha producer jo.
Hakuna.
Asema nyinyi nyinyi, nilikuwa nadhani hizo ndo.
Hakuna.
Ndo mama huyu. Wewe
Hakuna, unajua ubaya Fizo. Fizo ni msee mwenye hawezi understand. Fizo ni mtu wa kibombe.
Wapi?
Ai, Fizo hawezi understand.
Hizo ni wa kibombe.
Mimi ni mghetto bro.
Makelele nyingi hapendi, ni kaa pesa venye ipendi kelele.
Yeah, that's true. Castro?
Mimi nabambika sana, unajua last time tukitoka hapo, unajua Obi alipiga simu akasema huyu jamaa afaa arudi home. Anafaa baki hapa, na mimi na appreciate hiyo kwa sababu I think tungerudi tu home hiyo siku angepata hiyo usaidizi ya na saizi yako nayo. Na I know it's a journey, the whole thing is a journey, but na appreciate tukikuja hapa tunamwona ametulia, mashavu kidogo hapo hivyo. Alafu tena anyways, mimi najua vitu kama kiburi zenye zinasemekana ni vitu zenye pole pole ata work on. Kila kitu ni progressive at the end of the day, but we are so much happy and excited the fact that at least ameremain hapa hivi.
Yeah.
Kuna kitu naweza ongea niseme, cause kuna issue inasumbua Wakenya when it comes to treatment ya rehabilitation.
Usiali, yeah? Yeah. Yeah.
Unapatanga watu wengi wanakupigia simu wanakuambia mtu wetu bado hajakubali. Kama unakumbuka hata ile siku mlikuja ya kwanza, niliwaambia kesi ya Edgar hii inaitangwa involuntary admission.
Okay.
Una admit mtu by force. Mbona ina happen hivyo? Ina happen hivyo because ye mwenyewe hajui ako na shida. Na ukigo by what kenye addict anakuambia, atashindanga akikupostpone. Hata ungerealize hiyo siku alisema wacheni nene nifanye shughuli mbili tatu, niku hizo shughuli haziishangi.
Yeah.
Lakini the moment umemfanyia involuntary admission, amekaa hivi, so unaona venye alimaliza tu kukula, akaona hakuna Fizo, hakuna nani, hakuna nani. Hawa sisi wajui, inabidi utuli. 90% ya clients wenye wanaadmit yangu kwa rehab ni involuntary. So ni vizuri pia Wakenya waelewe hii time ya kugojea ati mtu ye mwenyewe aseme ati ndio atarecover.
Yeah.
Kuna watu wengi wenye wamekuja involuntary na in fact they are doing so well hapo nje. So si lazima ati treatment ikuwe voluntary, hata involuntary. Unamleta, anaachwa, shughuli inaanza. Atakuja kurealize baadaye the same way kitu imehappen Edgar. Saa realization imeanza kukam. Ah, sisi ati walikuwa na ubaya na mimi, unaona? Na sisi job yetu si kumuonesha ati Obinna wako na ubaya na yeye ama Fizo. Ah ah. Sisi ni kumuonesha ni watu in fact wamekupatia chance out of the many people. Juu wasanii ni wengi wameza. Jiulize mbona tu ni wewe ulichukuliwa. Unaona? So hiyo tu ndio kitu naweza taka kusema for now.
Alafu tena nafaa na acknowledge sisi tumeacha mashughuli zetu. Unaona? Kila mtu alikuwa na shughuli yake, lakini tumefika hapa hivi. Kama mimi nilikuwa nakaa pikipiki yangu ikatoboka huko barabara huko. Sasa nashindwa hadi nimekuja huku wote juu ya Edgar. Lakini sasa unapata hiyo ni effort yenye sisi tunaweka behind the scene. Sasa asichukulie pia for granted, atafaa jua sasa wame sacrifice time yao pia ili wako hapa hivi. Yeah, but so far so good, bila bambika sana.
Edgar, usiogope, kila mtu anakuwa na kiburi yake hapo. Unaweza rudia ex. Si hiyo ndo kiburi. Ndio hiyo, eh. Kama mi yangu za njahe, sikuli njahe. Njahe ikae unajua, eh. Pia kuna mtu anasema mimi siwezi kula omena. Kakiburi. Kila mtu ana kakiburi kake, lakini can apply at the right time on the right thing. Yeah, but so far so good. Sasa keki yako ndio hii. Fizo amefanya mambo yake. Ni Fizo amefandi keki. Ameng'ang'ana. Mazi lazima tuende na keki, lazima tuende na keki.
Lazima.
Sasa tuichinje chinje nini nini?
Inaweza kuwa best.
But tusimpake pake ile design ile.
Ah, ile niliona ile.
Mpaka Edgar makeki. Mpaka anakaa the Joker. Maze, umepaka makeki bwana.
Alafu anabonga akiwa.
Zile hii keki ni moto, hii keki ni wazee, msipake pake na hizo mavitu. Sasa mtu tusaidie na ka plate na ka knife re. Least tukule kule ka keki. Fungulie keki.
Unaona bro.
Ati nimenona.
Unaweza kunipiga tena kombe.
Sina kilo nyingi, niko na kilo 74.
Unafaa uingie gym sasa.
Anze kufinya. Unatokanga hivi 3 months. Unajua by the way, ukifinya gym for 3 months with the meal that you guys have here, anaweza toka hapa ako very check
Unafaa uingie gym. Reality show imeanza tena.
Kabisa.
Last time unajua umechukua hizo microphone ukazitupa na huko.
You just 3 months of proper gym.
Nawaambia Fizo ni anitafutie
Kweli.
Gym and nutrition.
tenje bana, tenje.
Wallahi unakaa.
Hizo.
Unasema?
Eh?
It's a wrap.
Unasema?
Alafu nilikuwa na request leo kama tunaweza chukua pia ile jina.
Unasema
Yes.
Unajua video zinaenda viral na sasa watu wanashindwa
Nitafutie tenje.
saa haina noma.
ni wapi.
Jackie, utachukua jina ya nini?
Tutapanga.
Chapters.
Nawaambia Castro pia jina ya Ria pale nje.
Oh, kupromote. Ile video yenu by the way ilienda viral, nilishangaa sana.
Sana sana.
Ile ya Jaba.
Alafu tukapata sana messages mingi.
Sasa watu wanashindwa ni wapi huko exactly.
Wazazi.
Hiyo ni ile
No, inafaa Jackie, is it possible you just put a phone number of the nini on the screen all through?
Yes. Yeah.
Hapo tu chini weke tu hiyo number rehab Julius nini wa rehab, then so it run through. So mtu hata kiwochi mtu anapiga piga hiyo number. Because you know it's a partnership, it only gives value if also turudishe mkono ndo at least pesa wanalisha nayo jamaa itoke mahali.
Yes. Ni ukweli.
Mahali.
Sina mabrasele wa nguvu, kwani hujui huu ni Obinna?
Ule nani kama ule anakaa ni kali kama na historia jaba.
Ah, wewe ni jawa.
Ni ukweli. Walai. Nimecheki nikaona huyu anakaa ni kama
Nasemaje kasi?
Bana nimekuhata bana, unakaa fiti, unakaa fiti bana.
ya jaba. Na yenyewe ni jaba.
Unakaa fiti sana, unakaa mtu amepiga ngasha ingine hatari sana.
Ako na psych fiti. Nimemlike sana. Ambia wewe ingia kwa gym pale na Edgar.
Bado hata sijapiga luku.
Mpige tu gym hapo. The next one month.
Yaani
Hebu weka welo welo hapo kidogo.
Edgar kuja hii side, Edgar kuja hii side, kuja hii side.
birthday round 2.
Kuja hiyo meza hivi.
Birthday round 2.
Meza.
Yeah.
Yaani keki ni kama ina lose.
Hizo. Weka meza hivi.
Eh?
Nani ako na nini?
No, iko tu sawa.
Nini?
Nani ako na?
Ita nini?
Niweke doba.
Haita monetize kwa channel yao si.
Oh really?
Ukicheza
Hebu remote. Kiasi.
Isikuwe na matanga. Seti.
Tatunyorosha hapo na nini? Na copyright hapo.
Itapiga strike.
nitaongea na nini? Nitaongea na Michael's Bouquet.
Yes.
Wanisaidie makolon kadhaa nitume na dio
Okay.
Hebu weka hiyo elo elo hapo.
for the men. Sababu ukiwapiga pia nini ya hygiene. Kwa unajua ukishapiga shower unapiga kadio alafu unapiga spray kadogo.
Yes.
Naongea na Michael's Bouquet.
Okay.
Yeah, I'll tell you what they said. They are my people.
Yes.
So watu kwa huku kuna nukia tu ma lavender. Kuzinuke testosterone.
Hiyo itakuwa sawa na tuta appreciate.
Itakuwa fiti. Fiza amenunua mamizinga huku. Hii keki yenyu ilikuwa na nyosore tayari. Haya, welo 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 welo.
Bana.
Ndio hiyo sasa.
Ayebo, ayeba, somebody.
Ayeba. Somebody call Obinna. Ndio hiyo sasa. Watanipatie Omosh.
Itatunyorosha na copyright.
Haya, msio ajabu ungetuimbia birthday ni nini?
Happy birthday to you.
Ndio hiyo.
Sio tukuingia kuanga nao.
But sasa wewe ni msanii, sasa wewe kukuimbia tena birthday, sasa wewe ni msanii, wewe ungejirapia tu sasa. Happy birthday to me.
Kwani leo ni lini? Leo ni?
Leo ni Wednesday.
Itatunyorosha na copyright.
Jea, ilianza na Jea, ilianza na Black Monday, although tukaingianga Kenyan Tuesday, na birthday ilikuwa Woman Crush Wednesday, TBT throwback ilikuwa ni Thursday, ni Wednesday utadhani ni Fun Friday, ilikuanga bado ati ni Super Sato na niko na Obinna na sio Sexy Sunday.
19th.
Happy birthday. Ni WCW bana.
Haya.
Fizo Fizo, gotea X ni WCW bana. Woman Crush Wednesday. Ni WCW my ex.
Happy birthday to you.
Day to me. Happy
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 birthday
birthday
birthday to
to
to you.
you.
me.
Happy birthday,
Happy birthday.
Dear Edgar.
Edgar.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Saluti. Okay.
How old?
You now.
Oh, unaleta verse?
Si wewe unaniimbia happy birthday, si wewe ndo
Haya, drop it, drop it, drop it.
So birthday alafu unarusha
unanianzia.
How old are you now?
verse.
Jea, ilikuwanga jo ni happy birthday, although bude ilikuwanga ni Wednesday. Nikijicheki niliona niko rehab na vitu nyingi bado manze nililearn. Akina Fizo walikuja hapa jo, nikawashow Aish tuko kwa meza na walikuwa na Dr. Castro, Obinna bado alikuwanga welo welo. Cheki vijana.
Ah, iko sawa.
Happy birthday, happy birthday bana.
Eh.
Eh.
Kata keki yako baba. Kata keki. Kata keki.
Sio ugali.
Nitukule sasa ama sio ugali?
Haujacheza doba.
No, kata keki tukule sasa. Hiyo ni keki sio ugali.
Oh, haya kata.
Hiyo ni
keki sio ugali. Hiyo ni keki sio ugali.
Hiyo ni keki.
Hiyo ni keki. Hiyo ni keki sio ugali.
Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki.
Kata.
Kata keki.
Kata. Keki tukule sasa.
Much love kwa mafan bana, my first happy birthday since I was born bana. Leo ndo date yenye nimefanya kufanyiwa birthday. Nimezaliwa but hata ilikuwa imeruka. Mi nimezaliwa tarehe 28 February, but Obinna ameifanya ikakuwa. Imekuwa mi nabambika sana. Hizi ni moment zenye sikuwa nazo juu nimegrow ya ghetto. Thanks God.
Okay.
Ah, hiyo ni true.
But nasema hii ndo birthday ya kwanza na tulifanya birthday pala
Tulifanya ile ingine.
Hiyo ilikuwa warm up.
Hiyo ilikuwa warm up, sasa hii ndio tena birthday.
Oh, hii ndo sasa birthday sasa.
Hii ndio yenyewe.
Bazo. Uonje keki.
Hiyo keki iko sawa.
Yenyewe. Mwenyewe wanaitwa Windsor.
Hiyo keki iko sawa. Ya Windsor.
Windsor Cake House.
Wewe ndio mchezo ya kisu mimi sipendi.
So unaweza ikimbiza kiusembe tu.
Hii mchezo ya kisu mimi sipendi. Munez.
Akae rada.
Wewe Itaanguka.
Bazo chukua keki.
Wacha wase wakule makeki eh. Tafadhali songeni karibu, mtu aokote keki. Unajua tumbo yako ndio nini yako.
Tuokole na maglass.
Mapipi na Dior. Chukua keki, chukua keki.
Makula keki ya msanii Gesicho.
Acha na matambla ready to pop.
Popping zinga.
Tufungie mamizinga hapa mambo ichemuke.
Utaona kuna fanana niingizia za moyoni anasema na stupid anakula haraka haraka nikaa hajai kula. Kawaida yetu.
Iko tu sawa. Iko tu sawa.
Karibu keki hiyo.
Therapist simchukue keki.
Nakatiwa yao. Ona. Sani.
There's so much cake, there's so much to drink.
Hiyo keki ni poa.
Calories.
Shukran.
Castro?
Bana jo.
Ikapo tuendelee nayo. Jackie,
Chukua.
Acha nicheze nao pia.
Kabanda ama nyinyi watu wa Coca-Cola.
Oh, watakatakata.
Jaba bana, unataka gani?
Uko na kisu?
Unataka gani?
Ama niwasaidie hapo hivyo, nilikuwa nataka niwafanyie hiyo kitu eh. Mgeni mwenye ameshaingia jikoni ndio sasa.
Unajua nimejuaje ni mtu wa jaba? Mimi ushinda na Katelo. Mimi ushinda na Katelo so zaidi nimewasoma.
By the way, ukikaa nao watu unajua vitu mingi haraka sana.
Yeah. They have information.
Yeah.
Some real, some not. But information is information. You are the one who decides which one to act on.
Tunaonyesha hiyo Coke Fizo.
Sure. Oh. Ah, ushamaliza ile Fanta?
Aso kwa Coke sasa.
Birthday boy.
So wewe ndiye mwenye birthday.
Kuna Sprite ya Sprinyo ina drink na Wambala Tinyo.
Hiyo mzinga ni ya birthday boy.
Oh, hiyo mzinga ni ya birthday boy.
Birthday bila chesa.
Birthday bila chesa. Tunakunywa tu chesa bana.
Kwani unataka cocktail? Unataka cocktail?
Tunapiga
Kunywa cocktail basi. Si ni cocktail hiyo?
Tunakunywa machesa. Sprite ya Sprinyo. Kuna Coke hapa?
Jaza, jaza, usiogope.
Okay. Okay.
Afu umebakisha wengine.
There's still Sprite here unaweza patia Mbogi, share. Yeah. There's a lot of cake by the way. Na leo wase wengine hawako, kwani wamedozi?
Kuna wenye wako pale
So kuna wenye wametoka wawili, nadhani tumebaki watu wa saba.
Wamebaki watu 7.
Tuko 7.
Kuna wenye wametoka, eh.
Yeah, iko sawa. So now there is space, yeah?
Yes.
So there is more space right now at the rehab. It's in Ruai. So if you want to bring your person here, just call the number 07 20 700 877.
20 700 877. Yes.
Come and join mazee, umecheki environment venye iko, si place pabaya. Alafu pia your person will be in right hands. Na atakuwa anapigiwa mistari na Stoopid Boy hapa ya kichilchila na rogwa. Rogwa rogwa. Eh, siko tu sawa.
Facility yenyewe inaitwa Chapters Counseling and Treatment Center. Tuko based in Ruai along Kangundo Road.
This is 1 month after Stupid has been here. It's now a month now. So there are 2 more months to go. Now they're gonna start now the psychiatrist, kusema hiyo kinakuwa ngumu. Psychiatric evaluation. Psychiatric evaluation begins now. Umeshamaliza na the physical assessment nini nini na medical. Unaifinya tu kaa sembe. Nayo nayo.
Kawaida yetu.
No, iko tu sawa, iko sawa venye inakaa. Jaba man, kula keki. Keki ni mingi. Usisistop mazee. Keki ni mo. Sasa ukishika kisu usishike na mkono unakula nayo. Juu saa sehemu zingine hizi nini. Ungeshika na ingine. Na iko tu sawa.
Live, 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 live. Mambo ni live.
Kabisa.
Mambo inafaa ikuwe live.
Mambo ni live.
Mambo inafaa ikuwe live. Sasa kuuliza si mbaya.
Yes.
Kuna tukiingia kuna lunch watu walikuwa mkachaza chini hiyo story mkajifanya ni kama tu kupata wakidimbua. Tu asia tuko vizuri vile. Si ndio Fizo?
Shukran.
Yaani Chamber pesa.
Tuko mbaya. Serikali saidia.
Pesa sasa ni machesa tu.
Ama hiyo ndo saba.
Edgar.
Watu wakifanya intermittent fasting for once watadedi.
Huku watu wanaweza pata lunch.
Leo tu jioni.
Acha tuulize Edgar. Edgar, watu wanaweza pata lunch?
Lunch. Time.
Time ndio noma.
Nai time mmechelewa.
Not unless wangoje supper.
Labda supper.
Oh, okay.
Yeah.
Tupige mbotas.
Umepata?
Wacha nichukue kamera yangu pia at least. Utanipigia mastil hapo nita appreciate.
You ready?
Tena hata mngeniambia nipige look.
Tuko sawa.
Sawa.
There you go.
Oh yeah.
Umechukua ile nini ya Chapters pale?
Tupige na pale pia.
Oh, by the way, pale ndio best.
Sawa. Sawa.
Oh.
No, next time bana.
Sawa my G. Tunani after another month tunakuja masaa ya after 2 months.
Nina mambo. Si ndio?
Karibuni sawa microphone yangu.
Si ndio hata ndio imenitoa.
Lakini unaendelea poa mazee. Endelea tu kuweka tu bidii hivyo.
Si ni miezi 2.
Na mazee umeingiza wallahi. Sasa ukikula chumare sasa.
Ati? Nikikula chumarenda kwa napiga nderere.
Kuna mbaya mbaya. Siku jamaa. Kuna
Nimejaribu kukula hii.
Ananona tu hapa na kuna gym hapa. Ananona na kuna gym.
Hiyo sasa si utakuwa unapiga umelala. Yes.
Ndio nakwambia imenilemea.
Hapo ni rahisi lakini Wewe hata unaweza kachapa hivi kama damu.
Wapi?
Utatubeba.
Mimi ndo wabeba tu.
Ako tukikuja.
Bora tu hata mvua
Ndang'ang'ana tu, ndang'ang'ana.
So hiyo
Hiyo tatu tunapaswa tukikuja tunaiona vizuri.
Twende twende.
Tukikuja tunapaswa
Kuinua ilikuwa ni shida.
Nini?
Uko si place imetulia. So unashe mlezi venye upiga kajima hapo for light.
Mimi ni papa.
Zilikwambia venye unaachilia mara moja.
Lakini sitaki kukua kama Monje. Kweli wanaweza niona nikiza nderere alafu wanapata.
Standard huko.
Sawa. Haya.